Karibu sana Mr. Sarungi.
Asante sana bosi. Kuna mikataba hii nimekuletea uweke saini kwa sababu wenyewe wanaitaka haraka sana.
Unajua nini? Umefanya jambo la maana sana. Kwa maana jana nilivyochelewa kurudi hapa nyumbani, sidhani kama leo ningewahi kuja ofisini ndugu yangu. Kweli nikupe hongera sana. Naona unanijulia mno.
Nimelitambua hilo na ndio maana nikaona bora nikuletea hapa hapa.
Shem, mambo?
Poa Shem, mzima?
Mzima, karibu.
Asante sana, nishakaribia.
Naomba nikakuandalie chai kabla ya kuondoka.
Hapana, mimi nipo vizuri, kwa hiyo wewe unaweza tu kuendelea na shughuli zako.
We mwanamke, ni mara ngapi nimekuzuia kama mimi nikiwa naongea marafiki zangu sitaki kuona hicho kimbelembele chako? Ni nani alikupa ruksa kuja hapa sebuleni?
Lakini mume wangu nilikuja tu kumuuliza kama anahitaji kunywa chai.
Kwa hiyo wewe unavyomuona yule ana shida kunywa chai? Eh? Unavyomuona ana shida kunywa chai yako mwanamke? Mwanamke, ni mara ngapi nishakuzuia wewe usiingilie mambo yangu mimi eh? Mbona nakuuliza mara ngapi nishakuzuia wewe? Nikusamee nini? Alafu huyu ni mshauri wako.
Mbona mpiga mkeo kiasi hicho? Kuna kitu gani kibaya ambacho umekifanya hapa?
Sauti ya gitaa la huzuni na mlio wa upepo kwa mbali. Mwanamke anaomba chini
Hebu sikia. Naomba ondoka mbele ya macho yangu.
Mungu wangu, mwanaume anashusha pumzi ya uchovu. Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika, macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa manane, harufu ya
Sarungi, nimeshamaliza kusaini hizo document. Embu tutakutana ofisini mimi na wewe.
Jibu ni kiganja usoni, nimeficha makovu kwa poda ili dunia isione, lakini moyo wangu unavuja damu, nani anione? Hii nyumba sio maskani tena, imekuwa gereza. Upendo umekufa, giza limetutawala, mume anateseka.
Yaani mguu wangu nilikuwa nakuja ofisini kwako Sarungi. Hivi wewe ni kwa nini unaingia mamlaka familia yangu mimi? Eh? Ni kitu gani kilichokufanya mpaka wewe kunizuia mimi maamuzi nilikuwa nafanya nyumbani kwangu? Yule ni mke wangu mimi Sarungi. Ninaweza kumfanya kitu chochote kile na muda wote naotaka mimi. Wewe kwa nini unaingilia mamlaka familia yangu?
Bosi, unajua mimi sijaona kosa lolote lile ambalo amelifanya mkeo pale, kiasi cha kwamba wewe mpaka upelekee kumpiga.
Kwa hiyo kile kitendo mimi kiliniumiza sana, na ndio maana nikaona bora nikustopishe usiendelee kufanya vile. Hata kama basi itakuwa amekosea kiupande kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaona, ungesubiria basi ukampiga kipindi ambacho mimi sipo. Lakini mimi naona vile unampiga, mimi siwezi kuvumilia ujinga kama ule bosi.
Wewe hivi una kitu gani cha kunifundisha mimi Sarungi? Eh? Kama kila kitu mimi nimekusaidia, alikadhalika viti vyako ni vya kawaida sana, lakini kwa huruma yangu mimi nimekusaidia, nimekufanya uwe mkubwa katika ofisi, lakini leo eti wewe unataka kunishauri mimi. Unataka kunishauri nini mimi Sarungi? Nimekuzidi kwa kila kitu wewe. Yaani kwa kila kitu, yaani si elimu, si pesa, si kitu chochote katika dunia nimekuzidi. Sasa una kitu gani cha kunifanyia wewe? Hebu nisikilize. Hii tabia yako Sarungi ikija kujirudia tena, nafikiri katika hii kampuni yangu nitakufukuza na tutakuja kuelewana kabisa mimi na wewe. Huwa sipendagi kabisa mfanyakazi aingilie mamlaka familia yangu na wala kuingia kitu chochote kile ninachokihitaji mimi. Tumeelewana? Na vile vile kuna watu wapo kunishauri, lakini si wewe. Naomba usije kujirudia hili tena.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Nakiri kweli nimefanya makosa, ila haina haja kufikia mbali kote huko. Mimi nakuahidi hili halitojirudia tena. Naomba unisamehe sana bosi wangu.
Sawa. Naomba niletee ile faili. Ya wale watu tuliingia mkataba nao juzi. Na nahitaji kulishughulikia kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi, nakuletea sasa hivi ofisini kwako.
Mambo?
Poa, mzima shoga yangu?
Mzima, niambie.
Uliniambia ikitokea nafasi ya kazi nikwambie. Kuna kazi ya baa imepatikana, inahitaji wadada wawili.
Shoga yangu, hiyo kazi ya baa mimi siwezi kwenda kuifanya. Sidhani kama mume wangu ataniruhusu.
Acha ujinga shoga yangu. Kazi yako ni kukaa reception tu na kubadilisha watu nafasi za kazi.
Basi subiri mume wangu akirudi baadaye nitamwomba ruhusa ili niweze kwenda.
Na shoga yangu, unajua saizi kazi kupatikana ni adimu sana. Sasa wewe chelewa chelewa, ukute kazi tayari imeshachukua mtu mwingine. Na unajua saizi ni watu wengi ambao wanatafuta kazi. We shauri yako tu.
Basi nitumie namba za hao watu ili niende niwahi kurudi kabla mume wangu hajarudi kazini.
Hayo ndo maneno ungetakiwa uongee toka mwanzo. Haya shoga yangu, nakutumia sasa hivi.
Bila shaka utakuwa unatoka. Unaenda wapi?
Wewe tena umesharudi na ushaanza gubu lako.
Kwa hiyo mimi kukuuliza unakwenda wapi ni kwamba nina gubu? Tambua kwamba mimi ni mumeo na haki ya kujua kila kitu kile ambacho kinakuhusu. Sawa? Unaondokaje bila kuniaga?
Sikia wewe mwanaume, nikwambie vizuri. Si unataka kuagwa? Wanawake waliokuwa wanaaga wanaume zao ilikuwa ni karne hizo, sio karne hii ya sasa. Sasa kama unataka kuagwa kila safari, oa karne hizo, weka ndani, alafu kila safari zake atakuwa anakuaga, ila sio mimi wa 2000.
Maina, hichi unachokifanya unaenda kuihatarisha hii ndoa. Ila sawa, kabla hujaondoka naomba niandalie chakula, kwa sababu huko nilipotoka sijala.
Wewe unakisikia unachokiongea? Hivi unavyoniona mimi mwenyewe sijala chochote. Naenda kula mbele ya safari. Na humu ndani kwa kukusaidia tu kuna kila kitu. So utaangalia kinachokufaa, utapika, utakaa chini, utakula, sio mpaka nipike mimi.
Ah. Kumbe unajifanya sasa hivi umeshaota mapembe tayari, si ndio? Sasa sikia. Kama kweli unajifanya jike jike, nyanyua hizo mbariga zako utoke humu ndani bila kunipikia chakula, halafu uone nitakachokufanya.
Safi sana. Naona sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani. Sikia nikwambie, na kama wewe mwanaume kweli, natoa mguu wangu hapa, jaribu kunigusa alafu tuone.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ng'ai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia, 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 naumia. Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi.
Mume wangu, unafanya nini na wewe mwanamke hapo? Tena mume wa mtu mchana na watu wamekaa hapa. Hivi wewe ni kama unajidhalilisha? Yaani unaniacha mimi mke wako kule tena wa ndoa. Hivi wewe ni kama unanitia aibu? Unajidhalilisha. Yaani wewe ni uchafu unaofanya hapo.
Wewe. Hivi alokuambia kama mwanaume ana aibu ni nani? Eh? Mimi nina aibu? Mimi ni mwanaume, siwezi kuwa na aibu yoyote ile. Ninaweza kufanya kitu chochote muda wote naotaka mimi. Labda nikwambie kitu kimoja hivi. Kati yangu mimi na wewe ni nani ana aibu? Kwa macho yangu mawili nakukuta unatoka chumba cha gesti kule, alafu unakuja kuniambia mimi nina aibu. Wewe mwanamke, hayo umefuta nini kule?
Mme wangu mimi unaniacha kule mtaani nadhalilika, uniachii pesa ya matumizi, unipie la kula, unihudumii, kisha huyu malaya. Mwangalie kwanza mwanamke mwenyewe alivyo, yaani hana mbele wala
Pumbavu wewe.
Yaani unanipiga kisa huyu malaya. Umenipiga ile jione bora ama?
Baby.
Yes baby.
Naomba nisikilize. Naomba nipatie muda kidogo tu, kidogo sana. Nimalizane na mpumbavu. Alafu nitakupigia simu tukutane wapi, sawa?
Sawa baby, mimi nimekuelewa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mke wangu, mbona narudi ukiwa haupo sawa, wakati umeondoka hapa ukiwa na hali nzuri tu? Ni kitu gani ambacho kimekupata huko?
Alafu nikishakwambia utanisaidia nini?
Ila mimi sijakuuliza kwa ubaya, nimekuuliza kwa wema tu. Ni kitu gani ambacho kimekupata huko? Inawezekana labda kuna kitu kibaya ambacho kimekupata, niambie ili niweze kukusaidia. Mimi sijakuzuia ukiwa katika hali kama hiyo.
We mwanaume, sikia nikwambie. Yaani ukiona nimerudi nimekaa nimetulia nawaza mambo yangu, iko kitu jua hakikuhusu. Si unanielewa? Sio unataka nianze kulopoka nikaja kuonekana kwamba mimi ni jeuri kwako, sikujibu vizuri. Niache. Si unanielewa wewe?
Basi. Ila mimi chakula tayari nimepika. Kwa hiyo kama ulikotoka hujala, basi ungeenda kutafuta chakula ukala.
Wewe umesikia mimi nimekwambia nina shida ya kula? Sijisikii kula.
Yaani nitakulia hapa hapa kama usiponiambia ukweli. Nahitaji kujua kwa nini ulienda kule baa alafu kwa macho yangu nakuona unatoka chumba cha gesti. Eh?
Mume wangu, mimi nilienda kuomba kazi, nikupigia simu yako hukupokea.
Unaona mimi mtoto mdogo eh? Unaona mimi sijielewi, si ndio? Unaona mimi ni mtoto mdogo? Kwa macho yangu mawili na kuona unatoka chumba cha gesti alafu unasema ujaenda kwa ajili hiyo. Okay, sawa. Na kwa nini ulienda kuomba kazi bila kusema mimi? Nitakunyonga hapa hapa. Naomba uniambie kweli.
Mume wangu, mimi nahitaji na kazi.
Unahitaji kazi, si ndio? Basi sawa. Mimi ni mtu wa kazi. Acha nikupe kazi ili mradi uone kazi zinafanya vipi. Unataka kazi wewe? Unataka kazi, si ndio? Unataka kazi? Unataka kazi. Sasa wewe mimi nakuulia hapa hapa ili mradi uone kazi zinatafuta vipi. Wewe mwanamke wewe, hii imeniona. Yaani leo na wewe tena naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke na unisikilize kwa makini upate kunielewa, upate kunielewa vizuri sana. Yaani katika maisha yako au utakuja kufanya kazi sehemu yoyote katika hii dunia zaidi ya kufanya kazi humu ndani, na ole wako nije nikuone utoke tena kwenda huko kutafuta kazi. Yaani haya macho yako yanakuwa yako haya. Hata Mungu nitayakata na nitayala live live. Mbavu akili wewe. Sasa ole wako nikuone tena unatoka humu ndani.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke. Siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi, siwezi bila wewe, oh, mama yangu, oh, mpenzi wangu, siwezi bila wewe, wewe ni kila kitu, wewe ni ngome yangu.
Hello.
Yes baby. Nimeshamalizana na huyu mpumbavu. Kwa hiyo naomba tuonane.
Ila unajua sijapenda kitu ambacho kimetokea pale, maana umenizalilisha mbele za watu.
No baby. Haitaweza kujirudia tena. Chukulia kama mistake tu ya bahati mbaya. Na kila kitu nimeshaika sawa. Kwa nachokuomba tu, tuonane sasa hivi. Na tutafute sehemu nyingine nzuri tu ya kuonana na wewe.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nakuja.
Poa.
Unakwenda wapi?
Wewe sina kuuliza unakwenda wapi? Muda sio mrefu umeingia mundani ukiwa haupo sawa. Sasa hivi tena unatoka, unaenda wapi?
We mwanaume, hakuna kitu ambacho sitaki kukisikia kwenye masikio yangu kama unaenda wapi hizi. Na kwenda wapi na kwenda wapi na kwenda wapi nini? Wewe.
Kwa hiyo nisipokuuliza mimi mumeo wapi unapokwenda, unataka kuulize nani? Mimi si ndio mumeo? Sasa nakuuliza unakwenda wapi, unachukia ili iweje?
Naona sasa hilo neno mumeo limeshakuwa kama cheo kwako, si ndio? Hebu nipumzishe basi.